Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona mnabii hapo akikubarishwa kae chini.
Kuja pasa, kuja pasa, shika hii pasa. Utabarikiwa. Manabii ni wazuri, manabii ni wazuri wakinena.
Haleluya.
Manabii ni wazuri wakinena. Manabii ni wazuri wakinena. Na ni vyema kuwapelekea microphone kwa midomo yao na utabarikiwa sana. Kitabu ya Korintho wa kwanza 12, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza teremuka hadi pale 10 11, inaongea mambo ya gift of the Holy Spirit. Kanisa yote unasikiaga iko na kweli na roho ndani yake ama iko na umungu ndani yake. Lazima iwe na vipawa ndani, lazima karama zifanyizwe kazi, lazima pale kupitia karama mambo itendeke, ndio tuweze kujua venye kunaendelea ndani ya mji huu, ndani ya maisha ya wengi, ndani ya biashara na ndani ya haya mambo ambayo imetuzingira katika hii maisha, na tutaweza kubarikiwa tena zaidi. Eh, Jehova. Eh. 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 Tupigeni Jehova makofi mazuri na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni Jehova makofi mazuri sababu ni Mungu mwema. Haleluya. Nimekuambia ukienda ukute kanisa haitumiki, vipawa hazifanyi kazi. Vipawa hizi ambao unaona zinakuwaga ndani ya miili ya watu. Wanapookoka, wanapojazwa na Roho, kuna vipawa vinatumikaga ndani ya watu. Na hizi vipawa ndizo kazi ya Jehova ndani ya watu. Zinapokosa kufanya kazi, watu hugojeka, watu wana maisha mazito na vitakali maishani mwao. Kupitia hiyo laini ambayo unasikia inanena, Jehova anasema hiyo sifa tumesifu, amesikia kuwa mbinguni na ameipokea na njia ajabu sana. Anasema amefurahia na hiyo sifa, na anasema mji huu amekuja kukumbuka na njia ajabu. Eh, Jehova. Eh. Niguo. Eh. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa mji wa Kizito, yeyote anasikiliza hii microphone ama hii sauti, tunaambiwa ya kwamba na Jehova kupitia hiyo sifa ambayo tumesifu, kuna watu wamezingira mji wamekuwa na shida za migongo, shida za migongo. Migongo haiponi hata ikipelekwa hospitali, sababu ni maroho mabaya yalirushiwa, ndiposa dakika ya mwisho wafike mwisho ama wakufe kifo isiyo ya Jehova. Hiyo maroho tayari Mungu ameondoa.
Amen.
Na amefikisha mwisho. Piga Yesu makofi mazuri. Eh, Jehova, eh. Eh, Lidia. Eh. Eh. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo anaongea anasema ndani ya huu mji pia kuna boma zimekosa furaha muda mrefu sana. Zimekosa furaha muda mrefu sana. Jehova anasema ni sababu ya pombe. Boma zingine zinakunywa pombe sana. Watu wanakunywa pombe zaidi. Wengine ni bagi, wengine ni ulevi wa masigara, na wengine wa miraa na migoka, mambo kama hayo. Jehova amesema ametumana Kizito ndiposa wenye watakaonyenyekea wema Mungu onekane juu yao.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba na Jehova tutazidi kuwa hapa, tutazidi kuomba na wote watakaonyenyekea, sababu kunyenyekea ni kwa muhimu. Mungu atafanya miujiza juu ya maisha yao.
Amen.
Hey, Jehova. Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri sababu ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Jehova anasema leo tuko hapa Saturday ya leo tumesifu hiyo sifa ambayo tumeisifu, na anasema kupitia kufurahia hiyo sifa. Jehova anasema kuna maroho ambayo si ya kijehova hapa Kizito, maroho mabaya ambayo ni ya kupuuza Mungu na kudharau Jehova. Jehova anasema kuna maroho lazima itaondoka mji wa Kizito. Sababu Mungu lazima aabuduliwe na kweli na roho.
Amen.
Lazima aabuduliwe na kweli na roho. Na hivyo ndivyo anasema. Hey.
Amen.
Hey master. Hey. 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 Kuna maroho katika hii Kizito tulipotoka hapa wakati ule mwingine, na tukaikemea badala iondoke ikajishika mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova anasema mji wa Kizito ni wake, anauelewa na ako tayari kuinua na njia ingine, lakini chenye hajapanda lazima ataondoa, sababu ni Mungu.
Amen.
Hey. Yeah. Hey. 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 Niguo. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, Jehova Anasema hivi, ndani ya mji wa Kizito ambao tuko ndani yake. Mji wa Kizito unajua ni mkubwa. Na Jehova anasema ndani ya huu mji kuna watu wamejiwekelea kufanyaga mambo venye wao wanataka. Kufanya mambo venye wao wanataka wenyewe. Na alafu wanajishika kiuno, hawataki kuulizwa swali. There is God in heaven.
Amen.
Hivyo ndivyo anasema. Ni kuna Mungu mbinguni. Lazima boma sikae sawa, lazima boma sikae na amani, na ni lazima chochote kimeibwa kirudi kwa mwenyewe.
Amen.
There is God in heaven. Hey, Jehova.
Amen.
Hey. Nĩguo. Hey. Nĩguo. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tunapozidi kuendelea. Ndani ya mji kuna kanisa imezoea kufanya watu, maisha ya watu walie. Imezoea kufanya maisha ya watu walie.
Amen.
Na kesho nitakuja na wamama hapa wako na mimba ama wamebeba baraka. Nimewaombea hizo baraka zikiwa karibu kwenda. Sababu kuna wachungaji area ya Kizito wamejiwekelea kulaania maisha ya wengine. Sababu already wamebeba laana. Jehova anasema Kizito hata mahali imefika, hakuna mchungaji ama hakuna kanisa iko na ruhusa ya kulaani binadamu ama kulaani watu wa Jehova. Wewe umezoea kulaani, mwisho wako umefika siku ya leo.
Ndio.
Sababu umekanywa, umekanywa, umekanywa na umekosa kunyenyekea. Jehova amekuja kuambia watu ukweli. Hey.
Amen.
Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mchungaji ni kuleta boma za watu pamoja.
Amen.
Kazi ya mchungaji ni kuombea maisha ya watu isimame.
Amen.
Kazi ya wachungaji ni kuhakikisha ya kwamba biashara za watu zinaendelea vizuri.
Amen.
Kwa hivyo tunaambia Daniel Muji, hata kama ni mchungaji mgani huyo, Jehova anaona na anaona akiwa mbinguni, na amezoea kuharibu boma za wenyewe na kukua na wazee wa wenyewe na wengine mabibi za wenyewe. Jehova anasema mwisho wa hiyo tabia Kizito umefika mwisho.
Amen.
Heri Marenga.
Amen.
Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kupitia hii crusade kufika mwisho kesho, kuna watu wananyang'anywa mafuta walipewa na Mungu imheshimishe.
Amen.
Hallelujah.
Sababu amekosa kumheshimisha.
Amen.
Kuna mafuta inafika mwisho. Kwa hiyo ametuweka athuri.